Show me. Yes, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello.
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 Where is my wife? Hello?
Hello.
I'm asking, where is my wife?
Who are you?
This is Baba Brenda.
Kwani ameendelea?
Where is my wife?
Nakusikia. Nakusikia, niko hapa.
Nini unafanya huko?
Najieleza.
Yaani hata kama tulikosana, nani amekupea right ya kwenda kwa studio uongelelee mambo zetu, our private matters?
Yeah.
How can you do this?
I think those private matters have been on public. Zimekuwa public.
Listen, Mama Brenda. I thought tulikuwa tumeongea hata kama tumekosana. Sikuwa na expect ati kuona mimi naambiwa na watu unaonekana sijui kwa TV gani hapa. What is this?
Nimefanya makosa gani?
Au ulikuwa umeniomba ruhusa?
Ruhusa singekuomba sababu ulikuwa ushanifukuza. Hata haukuwa nikuombe ruhusa, by the way.
Surely, is this something that umeifanya ikakuwa so big?
I think
Ungeniongelesha kwanza.
huku unapick mpaka calls zangu and again uliniambia usinipate huko.
Yaani unatoka Meru hadi unaenda Nairobi. Na huwezi hata niambia.
Hauku around.
Yaani ulikuwa unapanga kuniambia saa ngapi?
Hata singekwambia.
Mama Brenda,
Yes.
how can you do this to me?
Kama nimekukosea, pole.
Tukiongea in private. Tukiongea in private.
We have tried it. Tumejaribu, tumejaribu, imetushinda.
Ah, hapana.
Okay, Baba. Okay, Baba Brenda.
True.
We are Can you do this, eh?
Hebu patie hiyo Samaritan simu.
We are live on TV.
No, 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 no. Who gave you the permission? Who gave you the permission?
Ah, mimi sitaongea na yeye.
Who gave you the permission?
Wacha ongee.
Mimi sitaongea naye. Sasa anatutusi na tuko live na tunaongea mambo mengine.
I know this guy. Hata kupea amani na hiyo simu. This man is stubborn.
Sasa anapiga simu ya na tuko live tukiongea mambo yetu, anapiga ya nini?
Wacha nikwambie, mtu ako targeted na ako aimed kukufrustrate. You follow you.
Wacha tupee watu wengine nafasi. Hello?
Hello, Samaritan.
Yes, how are you?
I'm very fine.
Yes.
David Kimunya Kamundu here from Lang'ata.
Yes, mambo vipi David?
Poa poa poa.
Yes, tuambie.
Salimia Mama Brenda.
Ako hapa anakusikia?
Mama Brenda, nimekusalimia.
Nimesalimika.
Asante sana, ninaona uko mwanamke shupavu.
Shukran.
Yeah.
Asante sana.
Asante, asante, thank you.
Okay.
Okay.
I think the best way ni block your number. Namba yake blocked. Hello.
Sama mambo.
Poa sana.
Oh, mi niko na swali tu ningeuliza kuhusu ile stori ya jana.
Uh-huh.
Mama Brenda alikuuliza, lazima ungesema kitu kama hiyo very sensitive ambayo ilionekana kwa simu yake.
I think we have talked about that and she's here. We have sorted our matters.
Okay, alafu ambia Mama Brenda apiganie haki yake, asikubali urithi wa baba yake uende na mtu ambaye hajaelimia.
Asante.
Asante.
Okay.
Asante. Ama bado uko na chuki na mimi na uniambii? Eh? Unaweza kuwa unanichukia na mimi nasema tusha sort mambo yetu hapa na
Naweza kuwa, wacha nikwambie, but you are that voice I needed.
Yes. Well, we thank God because everything shall be alright. Hello.
Hello.
Yes.
Sama habari.
Mzuri sana.
Habari Mama Brenda.
Mzuri sana.
Mimi ningependa kuambia Mama Brenda nimependa vile amekuwa so courageous, lakini kitu yenye ningependa kumwambia, hiyo shamba asiwachilie.
Wow.
Asante.
Hiyo shamba asiwachilie, afadhali tuchange, tutafute lawyer, alafu hiyo shamba imrudie.
Okay. Asante sana.
Yeah, thank you.
Okay. Hello.
Hello, Sama.
Yes.
Habari ya studio.
Mzuri sana.
Mimi ningependa kuambia mama Achunge sana huyo mzee yake. Unajua kuna ile vita analetanga, hiyo ni kuzuia mambo mengi sana mama asijue.
Ni kweli.
Ukiona anamvuruga hivyo, hataki mama ajue, huenda hata alichukua huyu msichana yake. Sasa wanajaribu kugrab, lakini Nyambua anajua, wote wanajuana.
Ni kweli.
Vile wako watatu hivyo, wako na siri kubwa sana, wanajua.
Ni kweli.
Kuna vitu wanajaribu kufunika. Ukiona wanakupiga ama wanapiga huyu mama atoke hapo, kuna siri moja anataka kusema, mwingine anavuruta mwingine. Sasa mama inafaa kae chonjo na watu na afuatilie shamba yake, umrudishie mali yake yote, ni ya mama si yake.
Ni kweli.
Anunulie huyo, ukiwa na bibi ya pili tunanunua shamba unajenga.
Yeah.
Asimame kama mwanaume.
Asante. I will find you and kill you.
Huh?
I will find you and kill you. Hiyo ni message. Si nimeblock hiyo namba. Kwani ako na namba ngapi? Hello? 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 Hello?
Hello, sawa, mambo.
Poa sana.
Hata mimi niko poa, salimia Mama Brenda.
Ako hapa?
Zile kitu ningetaka kuambia Mama Brenda, huenda hata hiyo DNA anafanya inaweza kuwa hata si ya bwana yake. So ni vizuri agojee polepole, na inaonekana pia nani Nyambu ni kama ako na mimba. So ni kama alikuwa anataka kufunganisha Mama Brenda hapo. So Mama Brenda akuwe courageous na aendelee kutunza boma yake hapo. Hiyo ni kumuuzia tu uoga wanamuuzia.
Yeah.
Yeah, so Mama Brenda, ukae salama na Mungu akubariki. Na Samaritan, you are doing a very good job. Keep up.
Thank you, thank you. Thank you. Hello?
Hello, Samaritan.
Yes, yes.
Hi.
Fine, thank you.
Manze jo, watu wajui story huu mother amepitia manze. Huu mother amepitia story mob.
Ni kweli.
Eh? Alafu kwani huyu mzee wake anafikiria yeye ni nani? Bwana, hauwezi tisha wife yako hadi kwa live television.
Ni kweli.
Wasi wako live, wewe unatishia wife yako juu ya kukuuliza ukweli. Kwani mwanaume afikiriaji? Kwani wanaume wanakuwagaje siku hizi? Eh? Manze huyu mother amepitia lot. Unajua tumewachi nini toka since ianze. Ah. Okay, Baba Brenda, okay, sijui nini, kuna vitu zinamhand si juu mwanaume ako as in sober. Ah, kuna venye unaweza zi. Alafu bado anapi Shi.
Okay.
Manze, this woman jo amepitia lot, but hii inataka tu God. Juu ule mwanaume venye mimi naona venye ana behave as in first wife ndio anakuwaga first priority. Kwanza unamshughulikia. Ah, watu wengine wanakujaga wanakuachanisha hapo hivyo, unabakia tu na ule mwenye ulianzaga naye. Hizi ni vitu mimi nimeona zina happen, unaona? Ah, so huyu mwanaume.
Asante, asante kwa tupatie watu wengine nafasi kidogo.
Samaritan. Samaritan.
Kwani uko na namba ngapi?
Samaritan.
Eh?
Samaritan.
Nakuuliza kwani uko na namba ngapi? Usiwache kushinda ukipiga simu Baba Brenda.
Nauliza nani alikupea ruhusa upeleke bibi yangu Nairobi?
Tari nake, mimi ndikore nake.
Bibi yake.
You have no respect for other people's wives wewe.
We, achana na mwanamume wa wenyewe.
Unavunja boma za watu kwa nini wewe?
Mimi si wa kupelekwa Nairobi, najua kujipeleka.
Shenzi wewe.
Tafadhali.
Yaani umetoa umalaya hapa Meru ukapeleka Nairobi.
Shukran, we nitusi vile unataka.
Kumbe mnakuanga na huyu mshenzi. Eh? Mnakuanga na huyu mjinga. Nini unafanya huko?
Mimi sinaga ujinga.
Nini unafanya huko?
Do you know something?
Unaona ikiona
Baba Brenda, you have sent me a message telling me that you'll find me and kill me, right?
ana threat threats everywhere.
Nakuuliza nani amekupea ruhusa?
Is over the road.
Where did you get the permission?
Okay, una threat,
You have no respect for other people's marriages. Eh?
okay, nimefanya?
Nani amekupea ruhusa?
Uliharibu marriage yako we mwenyewe, acha kufix watu wengine.
Niliharibu wapi?
Itikia.
Hili mambo ya kuongea, mbona unaenda kuea mambo zetu huko kwa TV? Wewe nani amekupea ruhusa?
We kama ungeweza kutatua haya maneno, ungekuwa ushayatatua kitambo, lakini kila siku
Mambo zetu za siri unaenda kuzipelekea watu kwa nini?
gani ya siri iko hapa?
Unataka watu wakusaidie, unataka kusaidiwa na watu? Wewe unataka kusaidiwa na watu?
Kani hapa nitasaidikia, wacha wanisaidie please.
Mambo zetu za familia. Mambo zetu za familia mbona unaenda kutoa nje?
Nimeexpose nani? Have you not exposed us enough?
Mambo zetu za familia na unaongelelea mambo zetu za nini?
Tumekuwa tukiongelelea nini?
Imefika hapo aje? Imefika hapo aje? Mlitoka saa ngapi? Mbona ungeniambia?
Ulinifikisha hapo?
You should have asked for permission first.
We ni ruhusa ya nini we huomba?
Mimi najaribu kutengeneza hii boma na wewe unavunja. Hiyo mshenzi mnafanya nini na hiyo kwa hiyo studio?
Hakuna kuvunja, nimevunja.
Wewe Samaritan wewe.
Saa matusi ni ya nini?
Samaritan.
Nimeona hiyo message umenitumia.
Nisikupate ndivyo nakuambia nisikupate, nisikupate.
Ah, nini utanifanyia mimi? Mimi niko kwangu, siko kwako.
Nakuambia nisikupate wewe. Unajifanya hapo wewe ni mzuri kumbe wewe ni unavunja haribu ndoa za watu wewe.
Na elaborate on that na nini?
Nako ka studio kako, low budget studio. Nyamaza.
Nishanyamaza.
Yaani ulitoka Meru. Wewe. Wewe wa Brenda wewe.
Mimi.
Ni aibu tu naletea, hakuna kitu, ni aibu tu, aibu, aibu after aibu, aibu after aibu.
Aibu ni wewe ulituletea. Aibu ni wewe na aibu ni wewe ulituletea. Tumeaibika kuwa na wewe.
Mambo yenye tunaweza ongea kama familia, umekuja kuletea tu aibu.
Since nilikuita si ungekuwa usha solve hii maneno.
Kusolve aje? Kusolve aje? Kusolve hapa kwa TV ndipo una solve sasa.
If you're honest na kaa ungekuwa unataka, hauwezi kuwa ukiniaddress hivi.
Ukuaddress aje? Si ni mambo tumekuwa tukiongea.
Huwezi niongelesha hivyo and yet you want to solve something.
Tumekuwa tukiongea hii mambo, mbona huwezi sikia? Na nikasema hii mambo hata isipelekwe kwa TV.
And even you're not patient enough. Si ungegoja nitoke huku jameni.
Mbona unapeleka hii mambo kwa TV? Surely. Utaki tukuwe na privacy? Mambo zetu zote zitakuwa kwa watu sasa.
Si ukate hii simu.
Zimekuwa the talk of town sasa, umefurahia sasa. Umefurahia?
Hello? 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 Okay. Can I tunaweza end hizi nini? Okay, Mama Brenda.
Yes.
Sasa hata niko na trauma ya kushika simu ya mtu hapa.
The other man. I told you, I needed that voice in that family. Na nimeishi kukuuliza hiyo swali. Can you reason with this man?
I'm not picking anyone's call for now. Because hiyo ni namba ya pili
You haven't seen.
amenipigia simu.
You haven't seen enough of him. Utamuona. He have just started.
Someone is asking me that I'm interviewing you with a lot of courage. Someone's wife with courage. I'm not picking those calls because huwezi jua ni namba gani anapiga nayo. I don't want anyone to spoil my interview because we are here with a purpose and we are here for a reason. We are not going to pick the call until we finish the mission ambayo wakati tuliongea na Mama Brenda kuna vitu aliniambia na I'm very sorry, but for now I will not pick any call for now. Kidogo tu we hold the pressure because I'm not okay. Siko sawa. Receiving this kind of, kuna mtu anaweza tumia hizo tricks za kukupigia hivyo ndio wakutrack. Na you know we are dealing with a DCI. Mtu mwenye ako na ujuzi mwingi sana. Mama Brenda.
Yes. And you all you talk about that DCI. That man who disrespects me, even mbele ya Nyambu, he's what he is because of my dad. Huyu ni mtu mwenye tulienda naye nyumbani, hakuwa na chochote, ni baba yangu alimfundisha.
Huyu anapiga bado. Still calling.
That's the truth. Hata akipiga, hata akisikia, that's the truth. Alikuja kwetu akapokelewa vizuri, ndiye huyo akarudishwa shule, akafundishwa mpaka akapata kazi. Dad believing that umeanza familia mapema ni kupee means ya kuishughulikia. I don't know whether to say nimefurahi kuwa my dad is absent, hayuko, au sijui kaa ye mwenyewe ange witness what have become of this man. Ange reason aje?
What are your parents, your siblings saying about this issue? Are they in a position to help you recover your land back?
No, no, no. Have you ever seen me involving them in anywhere?
No. But you mentioned that you have some brothers and you have some sisters.
Yes.
Wanasema nini kuhusu hii kesi?
Sasa nikuulize, ndio nakwambia it has become so hard of me sababu unaona hii urithi yangu Dad alinipewa kuwa mimi instead ya kwenda shule ni mtoto nimepata. So dad was just trying to empower this man. Sababu huu msichana wangu kwa kusoma. Na wewe uende uwatafutie ulishe familia yako and you empower this girl. You were there complaining about the fence. Imekawia aje haijajengwa. Huyu si mwanaume anakosa pesa. Only that ameamua kuminimize pesa yake. Ukimuuliza, pesa yangu ni ya kufundisha watoto wangu, si mwanamke amekoma. Kama ulikuwa na haja ya kusoma au ukiolewa. Will I go back to my parents niwaambie sasa nataka kusoma, sasa nataka kufanya kila kitu, knowing that wanakwambia a clear cut, wewe ulichagua kuliko usome, uliamua bwanako asome. Here you are, you are given land na ikakuwa hivi. Of which hata dad ananipea sababu alisema huyu niye mtoto wangu wa mwisho mwenye sioni ka by the time nifike form 2 my dad akaretire. So nasema huyu ni mwenye nitashikilia sababu niye sina muda mwingi wa kusukuma. The initial idea ilikuwa to settle hapo tukaa hivyo, but this man akaprove wrong, akataka kuonyesha I'm a man enough, naweza shelter my people. Ndio aka develop hapo Meru. Sasa nikuulize, surely nikirudi kwa brother zangu kuambia eti ile asset yenye hata mlikuwa mna dispute baba yangu kunipea na mlikuwa mnaona sifai kupewa. By the those people were sound enough, walikuwa wameambia baba yangu, why don't you let mom ashikilie hii kitu mpaka ye mwenyewe aitoe sasa kwa mikono ya mama, mama ni anipe. They were opposing hiyo dad kunipea so direct. Now even I'm embarrassed kurudi kwa wao kuambia tisha penye nilipewa ndio hii ishaenda ishapeanwa bure. As you see, huyu ni mwanaume mwenye anataka hata ujue vile utarecover hiyo asset. Kwa nini? Anajua already I'm cornered. I cannot go back to my family. Since alipata job amekuwa arrogant kwa kila mtu. Wewe ulisikia kaa kuna any state yenye anatambua familia yetu? They blame that on me.
Are you wealthy in your family? Okay, sijui whether I'm asking the right question. Okay, can you afford maybe to find ways on how you're going to make sure that you have secured the land? And before we reach to that point, you told me that you are 90%. I actually, you told me that you are 98% that sure that the DNA will turn to be positive, that Baba Brenda is the father of Raymond Shikwekwe, the kid. Now, why are you so certain that they will be?
By the way, Samaritan, coming to you, kukuja kwako na ukiona mpaka kaa nimefika to this extent, I want to walk this journey with you because I told you, you are that voice that I need. Going back there, kurudi kwetu, I will face a lot of criticism, a lot of opposition. You are grown up, deal with your things. You see that nature of deal with your things.
From your siblings.
Yes, me, I don't see anyone who will be interested to get involved in that. With the age of my mom, kumrudia pale huyu mama hata nitakuwa namsumbua, ni hawa watu leo sijui ni pressure sijui nini. Tena knowing the man that mwenye tu ulituletea hapa na tukamwitikia na tukakuaminia ati atakusaidia, ni yeye huyu mwenye umeaminia. You know some things hata kuna mambo unafanyanga kunaulizwa wewe ni kurogwa umerogwa huko na wazimu. Me, I hate that criticism. I know they opposed this marriage. I go for it na wakaisupport. Now here I am. Ukiona hii kiburi yenye iko na huyu mwanaume ni sababu anajua at the other end ameharibu. Na pale siwezi rudi.
Director, check the net kindly.
Na pale siwezi rudi.
Now, Mama Brenda, you told me that you are so certain that the DNAs will turn positive. Let me kidogo tu, internet kidogo inasumbua. Pande hiyo iko sawa? Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Iko sawa pande hiyo? Hapo iko sawa? Kidogo tu. Internet ni kama kidogo inasumbua. Yes, net inasumbua kidogo.
Yes. I think the net will be back in a few. Check pande ile. Go check the internet. We can't have any Thank you. We are back. We are back. We are back. We are back. Poleni, tulikuwa na shida kidogo ya net. You didn't answer my question. Why are you so certain about the DNA results? And what will you do when you find out that Raymond is part of your son?
Raymond is not part of my son, to start from there. Whatever I'm so sure about that. Hii kiburi yote iko na Nyambura inatoka wapi? If this man doesn't know anything, sioni hii aggressiveness yote ni ya nini? And I don't see. Samaritan, there is no man mwenye atakuja na aseme huyu mtoto ni wa fulani, kaa hamna uhusiano na huyo mtu.
Ni kweli.
There must be something between you two ndio ika result nini huyu mtoto. Na ukiangalia attitude ya Nyambura imechange.
Yeah, completely.
Nyambura is a equal wife, equal woman. Ni mwenye ananionyesha kaa uko na haki hata mi, na ukweli kaa nina haki hata yeye ako na zake.
Yes.
Lakini ile kitu tu nauliza with due respect, unajua hata heshima kidogo, unasikia ile inasemanga courtesy goes a long way. A bit of courtesy tunaweza tatua hii mambo. Nyambura ako full of attitude. Baba Brenda it's full of attitude. Sasa kwa nini hii attitude yote napewa kwa nini? Just because I'm just trash. Hakuna mwenye anashughulika, no one cares. Nikichoka niondokee. Na if hata ukataka kuwa mke wa pili, hata ukiolewa ukiwa mke wa pili, usije ukadharau huu wa kwanza. Ni wewe umempata.
Ni kweli.
Ni wewe umempata. Na that's what I have been saying. Kama ameamua kumuoa, kama anampenda, hakuna kitu naweza zuia hapo. The only thing is that, na ile kitu hata inani traumatize a lot. This kid is not yours. Na unasema hamna affiliation nini? Then how comes anapewa mali yangu? Me, I just want to know the truth. Sababu Nyambura anasema categorically mtoto ni wa huyu.
Yes.
Uliza huyu. Mwenye anauliza, wewe ulisikia kama ameniuliza aje kana kulanga hiyo shamba. Naishi na kukula tu. You know sometimes kuna arrogance nyingine inafika to a degree yenye huwezi vumilia. I'm cornered.
True, true.
I'm cornered. I'm willing to do anything. I will fight till I get what is mine.
Let me ask you, ma'am, you told me that you're ready to do anything to get back your land. Let's leave the DNA because they will be out and we are going to record every bit because after this live I'll be traveling back to Meru. I will be going together with mama. Either aende nimkute ama ataniambia akishapata DNA because I need to get the DNA results and announce them to you here at Eastern TV. Hakuna TV ingine hapa kwenye Eastern TV.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me.